Mara zote tuzo hizi zimeonekana zikibase kwenye timu tofauti tofauti. Kama mchezaji bora atatoka kwenye timu A, basi mchezaji mwenye nidhamu kutoka kwenye timu B. Kama wadhamini, na hili umelitazama labda ukalifikiria, kwa sababu umezungumza kwamba jopo lipo ndo linafanya hiyo kazi, na hamjawahi kuuliza kwa nini hawatoki kwenye timu moja na vitu kama hivyo, kwa sababu imekuwa ni mjadala huu, Shabani.
Sisi mfano mimi sijui mpira, mi najua tu kutoa fedha.
Naam.
Sasa sijui wao wanaangalia vigezo gani, na nimeyasikia maneno kutoka kwako tu. Mimi sikuwahi kuhisi kwamba kuna mjadala huo au kuna jambo la tofauti, mchezaji kutoka timu moja na mwingine kutoka timu nyingine, na hatujawahi kuhisi hivyo, kwa sababu nadhani jopo la makocha ambao wamepewa dhima ya kufanya kazi hiyo wanaifanya kwa weledi na wanajua wanachokifanya. Sisi tu sio ajenda kwamba kwa nini mchezaji atoke huku na huku. Anaweza akawa mchezaji, hata mchezaji mfungaji bora akawa ndiye pia mchezaji mwenye nidhamu bora, inawezekana. Lakini sisi tunafuata taratibu na kazi waliopewa wataalam. Sisi tunafuata tu wataalam, lakini haijalishi ametoka wapi, amejalishi amekwenda wapi. Kazi yetu ni kutoa tuzo kwa wale ambao wanatangazwa kuwa wamefanya vizuri kwenye mchezo husika.
Labda tutegemee kitita kile kuongezeka katika fainali, katika mechi zinazoelekea, kwa maana hizi zitakazong'amua nani anakwenda kuwa bingwa, ama tutategemea vile vile kama ambavyo ulianza kutoa kitita cha 200,000 toka mechi ya kwanza?
Hapana, lazima tutaongeza kwenye fainali kutakuwa na mabadiliko ya aina ya zawadi tutakazozitoa. Kwa hiyo hatutegemei kwamba hizi zawadi ziendelee hivyo, tutaongeza dau, lakini pia tutatoa vyeti vya kutambua ushiriki bora wa mchezaji mwenye nidhamu kupita wengine katika mchezo husika. Tutakuwa na certificate of appreciation ambayo itatoka City Institute of Health and Allied Science, Dar es Salaam.
Labda ukiachana na hicho ambacho mnakifanya, mapokezi ya wachezaji kwenye hiki ambacho mnakifanya, mkijaribu kuzungumza nao wanawapa feedback gani katika hichi ambacho mnakifanya?
Kitu ambacho nimejifunza kikubwa kwa wachezaji kutoka mataifa haya mengine, kwa maana Burkina Faso na Kenya, wamekipokea kwa bashasha sana na wanafurahia sana. Kuna mchezaji mmoja alitaka kuondoka na dump check ile, anataka aende nayo kwao. Anataka achukue cheki, achukue fedha, lakini na ile cheki inayotolewa anasema naomba niondoke nayo. Kwamba walikuwa na furaha sana na wameona ni jambo la heshima sana mmoja kutangazwa kwamba wewe umekuwa mchezaji muungwana, wewe umekuwa mchezaji bora. Wamefurahia sana. Lakini kwa wachezaji wetu pengine ni kwa sababu ni jambo la kawaida sisi kufanya, ndio maana pengine hawaoni utofauti. Lakini pili, wenyewe nao wanafurahi kwa sababu aghlabu uwanja mzima unatangazwa kwamba wewe ni mchezaji bora, wewe ni mchezaji mwenye nidhamu. Hilo tu la kutangazwa ni sehemu mojawapo ya kutambua majukumu yake, lakini zile zawadi zinasaidia angalau mtu amepewa zawadi na anaamini kabisa amepewa zawadi kutokana na jasho lake. Kwa hiyo mapokezi ni makubwa sana na wanafurahia sana, na jambo hili limeleta utofauti wa mashindano haya na yamekuwa na vibe la aina yake, kwa sababu kila mtu zinapoingia dakika za 90 anataka asikie ni nani ametoka kinara wa kuwa mchezaji bora, lakini ni nani ambaye amekuwa mchezaji mwenye nidhamu. Kwa hiyo mashabiki wanaisubiria kwa hamu, lakini pia hata wachezaji pale kwenye pitch wanataka kusikia ni nani ametoka kinara. Kwa hiyo kwa kifupi tu tuseme kwamba imeamsha hamasa kubwa, lakini inasaidia kumotivate wachezaji kucheza kwa bidii ili awe mchezaji bora, lakini ina motivate wachezaji kucheza kwa nidhamu, kucheza kwa hali ya kuangalia usalama wa mchezaji mwingine ili atangazwe katika mechi. Kwa hiyo ni jambo limepokewa kwa mikono miwili na kwa bashasha sana.
Shabani, ukiachana na hayo ambayo unayafanya, lakini kwa kiasi kikubwa umeonekana mstari wa mbele zaidi kuchagiza na kuhakikisha unayapa mvuto mashindano ya Mapinduzi Cup. Hali kadhalika watu wa media wengi wakiwa Wanafurahishwa na ushirikiano wako, na mimi niwe shuhuda pindi ambapo tukikitafuta ulikuwa ukionyesha ushirikiano wa hali ya juu, hata kama utakuwa umetingwa namna gani na majukumu. Kwa namna ambavyo unafanya kutia nguvu na kuchagiza mvuto wa michuano hii, ni kitu gani hasa kinakuvuta kufanya haya?
Ni burudani, burudani. Unajua mpira ni mpira wa soka bana, ni ndio mchezo pekee duniani, moja, unaoleta furaha ya watu wengi, lakini pili ni mchezo ambao unaweza ukaleta amani kwa watu wengi. Ni mchezo ambao unakutanisha watu wa mataifa tofauti tofauti. Kama mathalan ukiangalia ligi yetu ina wachezaji kutoka nchi mbalimbali. Kwa hiyo Tanzania inafahamika barani Afrika kote kwa sababu wale wachezaji wanatoka nchi mbalimbali. Mpira wa miguu ni mpira ambao ndani ya uwanja mnakuwa mmehasidiana, lakini mnapochoka mna haki na mnakuwa kitu kimoja. Kwa hiyo na sisi tukaona tufanye hivyo, na sisi tuwe sehemu ya kuwapa watu burudani, tuwe sehemu ya kutoa hamasa, na hili linafanywa si kwetu tu. Kama Dr. Samia Suluhu Hassan, raia namba moja Tanzania, anahamasisha michezo, sisi ni akina nani tusiwe sehemu ya hamasa? Kama Dr. Hussein Ali Mwinyi anawekeza kwenye michezo, sisi ni akina nani tusiwekeze kwenye michezo? Hapa Zanzibar ni viwanja vimejengwa vingi, miundombinu ya michezo ni mingi. Huu uwanja wenyewe wa Gombani ni uwanja wa kihistoria wenyewe. Wakazi wa Pemba wanampa maua yake Dr. Hussein Ali Mwinyi kwa kazi kubwa aliyofanya ya kurekebisha uwanja wa Gombani. Ni uwanja wa kisasa, ni uwanja mkubwa, ni uwanja mzuri. Kwa nini sisi tunafanya? Ni kwa ajili ya hiyo kwamba na kufanya na kukifanya chuo chetu City Institute of Health kuwa na mashirikiano na maeneo mbalimbali. Ni sehemu ya branding, lakini ni sehemu ya kuendeleza mashirikiano na maeneo mbalimbali. Sasa hivi tuna ushirikiano mkubwa na Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, tuna ushirikiano mkubwa na Shirikisho la Mpira wa Miguu Zanzibar kwa maana ZFF. Sasa hivi tuna ushirikiano mkubwa na timu ya Uganda. Wakati ule tulikutana nayo na tukaweka mahusiano mazuri. Tunaendelea kujenga mahusiano na timu nyingine kama Burkina Faso, hivi sasa tunao hapa Kenya tunao. Tunaendelea kujenga mahusiano ili chuo chetu kiwe bora na kiwe na credibility kubwa. Ni lazima kiwe kinafanya majukumu yake na watu wakubwa kama hao niliowataja. Kwa kikubwa ndio hicho, ili kuwapa wanafunzi wetu nafasi kubwa ya ajira, lakini nafasi kubwa ya kutambulika. Unapokuwa umesoma City Institute of Health na unapokuwa na cheti hicho, popote utakapoenda nacho, kwa kuwa ni brandi kubwa ambayo inafahamika ndani na nje ya nchi, inamwea rahisi mwanafunzi wetu kuweza kupata ajira kwa urahisi. Kwa hiyo kubwa kwanza ni kuweka mahusiano vizuri na mataifa mbalimbali, lakini kuweka mahusiano mazuri na idara mbalimbali hapa nchini Tanzania.
Asante sana Shabani kwa hichi ambacho nakifanya, lakini tukushukuru kwa muda wako na tukutakie mchana mwema.
Asante sana, karibuni sana.
Na ni City College mkurugenzi wake ambaye tumezungumza naye na ametanabaisha mambo mengi. Kwambie tu tunakuwa nguvu na Bejes Logistic Company, kampuni ya usafirishaji. Hawa wanatoa mzigo bandarini kukuletea pale ambapo wewe upo. Kilimanjaro Institute of Health Dar es Salaam, chuo pekee Tanzania ambacho kipo mjini kweli kweli. Shuka Goba, kituo cha uyoga pale, watakuonyesha chuo kilipo, lakini ofa ya hostel ni bure kwa mwanafunzi atakayejiunga nao. Lakini pia City Institute of Health Dar es Salaam nao tuko nao kwa ukubwa kweli kweli, wakitoa kozi mbalimbali kwa kozi kwa ngazi ya certificate na diploma. Ada zao ni nafuu na chuo kinatoa ofa ya hostel bure. Chuo kina mazingira mazuri na kila eneo la chuo kuna huduma ya wifi kumrahisishia mwanafunzi kupata material kwa wakati. Mimi naitwa Rashid Mchome, the heavyweight champion, na hii ni Nakivona Media. Usisahau kusubscribe, like pamoja na comment. Ujumbe wako ni muhimu sana, sisi tutapita nao.